Ni dakika 45 za mchezo wa kwanza ukiwa umekamilika kutoka katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, mchuano mkali baina ya Mashujaa FC pamoja na Kagera Sugar. Ni baadhi ya mashabiki ambao pia tuko nao ikiwa dakika 45 zimekamilika. Kaka, habari?
Salama dadangu.
Tukufahamu kwa majina?
Naitwa Shadadi Hamisi Mnamba, ni mkazi wa Kasulu mjini. Nimekuja Kigoma kuangalia chama langu Mashujaa FC. Nimetoka mbali sana Kasulu na kuja hapa tena kwa baskeli.
Nini sasa ambacho unakitarajia ikiwa pia wewe ni mmoja wa watu ambao mmeshuhudia dakika 45 za mchezo huu?
Yaani mpaka saizi atakao wakae. Hapo tumepiga moja, hapo tunataka tuwapige tatu. Waende kwao Kagera wamepigwa hizi tatu. Tuko vizuri sisi.
Tunatazama pia ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Labda kwa nafasi ambayo unaiona ama nyie mashabiki ambacho mnakiona pia kupitia usajili ambao umefanyika, huenda Mashujaa wakafanya kitu katika kuchukua kombe la NBC.
Tunajiamini ndio. Usajili wetu ni mzuri na wachezaji wako vizuri, na mpaka tunaombea dua wasiwe na injury, wasiwe na chochote, yani wawe vizuri na wakaze tu. Tunapita timu za kawaida hizi. Ukisikia timu kubwa hizi kama Simba, Yanga, sio Azam, hawawezi, watakaa tu hapo uwanja wa nyumbani huu. Tuko vizuri, wachezaji wako vizuri, tunawapa moyo na tuko nao bega kwa bega. Ndio.
Lakini pia tunaendelea kuona mchezo ukiwa unaendelea hapa na wengi wanaamini kwamba huenda Kigoma ikawa inatumika sana ndumba ama Mashujaa wakawa wanatumia vitu tofauti. Wewe unaliamini katika hili?
Hapana, mpira unataka kutumia ndumba lakini usiwe na kikosi kizuri. Kuwa na kikosi, ndumba ipo ni kama ziada, lakini uwe na kikosi kizuri. Mchezaji afanye mazoezi afu useme ni ndumba. Anaanguka uwanjani unasema ni ndumba. Ndumba ina nafasi yake. Kwa wachezaji wako vizuri, fanya mazoezi, wachezaji wawe vizuri, ndumba ni ziada. Na watakaa tu, na ndumba zipo na watakaa.
Shukrani sana, tutakie mchezo mwema.
Amina sana dadangu. Na tunawapiga hawatoki hapa.
Mtazamaji, hao ni mashabiki wa timu ya Mashujaa wakiwa wanajinadi kwamba usajili umekamilika na umefanyika kwa uzuri, kwa hiyo wanachokihitaji wao ni ushindi. Kaka, tukufahamu kwa majina?
Naitwa Osmani Hamisi, ni mshabiki wa Mashujaa FC kutoka Kigoma.
Ukiwa kama mshabiki, nini ambacho unakitazama kuanzia mchezo huu umeanza na sasa tuko dakika 45 za kwanza zimekamilika na tunategemea ndani ya dakika 90, nini ambacho unakitarajia?
Tunakitarajia ni ushindi mkubwa kwa sababu timu yetu tumejipanga, tumesajili, umeona vifaa kutoka Zanzibar, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tupo vizuri, mtarajia ushindi mkubwa kutoka Mashujaa FC. Tupo vizuri dadangu.
Lakini pia mchezo umeonekana baadhi, mara nyingi watu tunaona katika michezo wanasema wamebebwa, lakini leo mpira umeuonaje?
Tunapiga mpira kwa sababu kubebwa ni ziada, ila unaangalia tunavyocheza. Timu ipo vizuri, inamiliki mpira asilimia karibuni 30 tunamiliki mpira upande wetu. Umeona? Kwa hiyo tupo vizuri. Kubebwa ni ziada.
Dakika 90 zinakwenda kukamilika muda mfupi ujao. Nini unaitakia timu yako?
Mimi naitakia kila la heri na pia naiombea kwa Mungu tutoke na.
Shukrani sana, tutakie mchezo mwema.
Nashukuru sana dadangu.
Oh, asante. Oi.